Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona imekuwa ni story kubwa sasa ya wimbo wa Harmonize Single Again kusikika nyumbani kwa Diamond Platnumz. Naona imekuwa ni story kubwa, maoni ya watu yanazidi kuwa mengi, kila mmoja akifunguka lake, kila mmoja akiongea lake kuhusiana na Diamond Platnumz kusikiliza ngoma ya kwake Harmonize Single Again. Yaani kila mmoja hapa naona anatoa maoni mbalimbali, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wanafamilia wa 2gether Online na nyie pia muweze kusikia watu wanasema nini kwenye comment sections. So kuna video hizi ambazo zimeweza kupostiwa na Diamond Platnumz akiwa na watoto wake pale nyumbani wanacheki movie, watu wakaanza kusema jamani, hapo ni wapi? Mbona Diamond Platnumz anatuchanganya? Hapo ni wapi jamani? Ni kwenye ukumbi wa movie au ni nyumbani? Lakini Juma Lokole pamoja na watu wengine wakasema jamani, hapo ni nyumbani, cha msingi tutafuteni tu pesa, kila kitu kinawezekana. Sio kila kitu lazima uende kwenye kumbi za movie. Kuna vitu vingine vya kuangalizia tu nyumbani. Sasa katika hizi video kuna wimbo wa Harmonize unasikika. Kuna wimbo wa Harmonize unasikika. So nadhani tuangalie jamani hapo, alafu tusome hapa maoni ya watu mawili matatu wanasema nini.
Yeah, this one. If you direct it, if you the up is on. Yeah, this one. If you direct it, if you the up is on. Yeah, this one. If you direct it, if you the up is on. Yeah, this one. If you direct it, if you the up is on. Yeah, this one. If you direct it, if you the up is on.
Huyu akaja akasema kwamba nadhani hawana chuki kwa kiwango ambacho wana mitandaoni mnadhani. Mnaweza kuwa sio marafiki, lakini siamini kwamba wanaweza kuwa sio marafiki, lakini siamini kwamba wanachukiana kiasi kwamba mtu ashindwe kusikiliza mziki wa mwenzake. Diamond Platnumz ni mlezi wa Harmonize, so anaenjoy kuona zao lake linafanya vizuri. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba ngoma ni kali inapigwa kila sehemu, kwa Esma Platnumz ndo kila muda. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba chezea konde wewe, kwa sababu kwamba hiyo sauti inatoka nyumba jirani jamani, ndo maana hata haisikiki vizuri hapo mpaka sauti kwamba mpaka sauti ya kwamba mpaka sauti akishika inasikika, sound ya game inasikika. Okay, sasa sijui ameandika nini lakini anaamini kwamba hiyo sauti inayosikika ya huwa mziki wa Harmonize unatoka nyumba jirani na sio kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mwanafunzi wake sio mbaya kusikiliza ngoma zake, kwa sababu kwamba kuna watu kibao nyuma ya Diamond Platnumz hapo, wengine wako TikTok, wengine wako Insta, hizo ni clips tu zinasikika, ni kawaida. So huyu hapa ni anaamini kwamba hapo si Diamond Platnumz ndo anasikiliza huo wimbo bali kuna watu pembeni yake ambao wako kwenye ma TikTok huko wanasikiliza ngoma na nini na sehemu zingine. Kwa sababu kwamba bro hanaga baya, kwa sababu kwamba mimi nawaambiaga hawa watu wanatuchora tu. Yakaja akasema kuna mtu anatumia simu pembeni yake bwana. Kwa sababu kwamba du mwamba anamkubali sana Konde Boy, sema kiburi tu. Kwa sababu kwamba sasa hiyo ina ubaya gani jamani? Nyie si ndio mnafosigi mabifu? Kwa sababu kwamba mbona original aliyoposti Simba haina vitu hivyo? Anasema kwamba msha edit nyie tayari wakati mmoja kwamba msha edit nyie tayari. Yaani wakati mmoja sauti yake na watoto wake na sauti ya game na mawaidha na nyimbo hapo hapo, kweli mnajitekenya wenyewe jamani. So kuna watu ambao wanaamini kwamba ni editing, kwamba bwana wameedit, lakini sio kweli. Ule wimbo ni kweli unasikika. Kwa sababu kwamba anawaambieni Diamond Platnumz bado anampenda sana Harmonize. Ni taifa la Tanzania na hawa wawili wanajinyanyua Tanzania. Anasema kwamba ukorofi tu ndo umejaa. Yakaja akasema huyu anayesikiliza hiyo ni Esma Platnumz. Anasema Sheikh Mansuri hawezi, never. So huyu hapa anasema kwamba anayesikiliza hiyo ngoma ni Esma Platnumz na sio Sheikh Mansuri. Mwingine pia akaja akasema
Sitaji wewe. Baba, say hi to the camera.
Hi.
Say hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
Now with the vibe. Hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
We here.
We here.
All the way.
All the way.
From SA.
SA.
Design. Oh, design roll, you know. And T's right here. T, how you doing, babe? That way. Baba, how you doing, babe? That way. How do you?
How do you touch? How do you touch?
How do you?
You have to do this. Stop.
You want this one?
Yeah. Let me try.
Oh, Tifa's shit is supposed to come from this way. Come on, get up.
I want hard on this guy. I want hard on this guy.
Jump,
How do I jump?
Jump this one. You glitch. If you direct it, if you the up is on.
That's killed my mommy and daddy. He's peeing! You're pissing your pants! You're pissing your pants! You're pissing your pants! Ah! They were just recording.
The film tells the urban legend of Chucky and Tiffany.
Tiffany! Tiffany! My name is not Tiffany. My name doesn't have a Y at the end. Tiffany Awa.
Guys, I think Tiffany's last.